Divine Worship. We present the quality.
Unaweza kuthibitisha?
Yeah, naweza nikathibitisha.
Unaweza kukuta ni ya kwangu ile. Okay, hebu tupe akapela ya hiyo Omelemuma.
Umetenda mema, umetenda mema, umetenda mema. Umetenda mema, umetenda mema, umetenda mema. Aliyesimamisha jua wakati wa Yeshua.
Basi basi. Jamani, kuna watu wana uwezo wanajua.
Umetenda mema, umetenda mema, umetenda mema. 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 Yesu ni mzuri.
Hello, shalom shalom Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hii ni Master TZ Online TV na mimi ni mtangazaji wako Rev. Bishop Mwantake, na kuletea kipindi kinaitwa Divine Worship ambacho kinakuwa kinaruka kila siku ya Jumapili. Na kipindi hiki kinakuwa kinaangazia mambo mbalimbali, hususan swala la huduma, na maanisha upande wa masuala ya kiroho. Na hapa tunakuwa tuna vipindi mbalimbali na watu mbalimbali, waimbaji wa nyimbo za Injili, wachungaji, maaskofu. Kwa hiyo kipindi hiki kitakuwa kinakufundisha mambo mengi sana. Lakini leo katika Divine Worship ninakuja na msanii chipukizi ambaye amekuwa akifanyika baraka sana katika halmashauri ya Busokelo na amekuwa akifanya nyimbo zake ambazo zinabariki watu wengi. Na kwa kwanza yeye aliona awadmire watu wengine ikiwamo watu mbalimbali ambao wamekuwa wakiminspire kufanya kazi ya muziki. Na yeye amefanya cover ya nyimbo moja inaitwa Omelemema, na hiyo nyimbo itakubariki sana ukisikia. Kijana huyu anaitwa MESHACK PAUL. MESHACK PAUL, karibu sana.
Asante sana Bishop.
Hii ni Master TZ Online TV na leo umefika hapa na sisi kama Master TZ tunayo mengi sana ya kuongea na wewe. Karibu sana.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana. MESHACK PAUL. Tumekuwa tukiona watu wengi wanafurahishwa na kazi zako. Kuna siri gani katika hiyo?
Siri kubwa zaidi ni kumcha Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kila ninachoweza kukitoa basi watu wamekuwa wakikipokea na wakibarikiwa zaidi.
Sawa sawa. Nadhani Mungu ni kila kitu kwenye maisha ya kila mtu. Kwa hiyo yeye MESHACK PAUL anasema kwamba yeye ni Mungu tu, hata yeye anadhani kwamba bila Mungu asingeweza kufanya chochote. MESHACK PAUL, katika safari yako ya muziki, ilikuwaje kuwaje mpaka leo tunapata mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa MESHACK PAUL?
Kiukweli kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Safari yangu ya muziki nilianzia tangu nikiwa Sunday school, nikiwa mtoto, nikiwa niko kwenye New Apostolic, nikiwa nikianza kusoma muziki hizi nikiwa Sunday school, mpaka nimefikia ukubwani hivi sasa hivi. Baada ya kutoka New Apostolic nikawa na wakati niko sekondari, nikawa napata kidogo kwenye vitamasha vya Praise Praises, nikawa nahudhuria. Wakati huo nikiwa bado New Apostolic, hawa watu wanaita mitume. Kwa hiyo nikiwa nasali mitume, lakini pia nikawa nahudhuria kwenye praise za matamasha mbalimbali kutoka makanisa ya wokovu. Kwa hiyo hapo ndipo nilipoanzia zaidi kuanza safari yangu ya muziki ya kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Na nani hasa ambaye alikuwa anakuinspire wewe kufanya muziki?
Wakati wa kipindi kile cha utoto zaidi nilikuwa napendezewa zaidi sana sana kipindi cha utoto nilikuwa napendezewa na kina Boni Mwaitege, kina Monsasu, mpaka ikafika wakati wa Ambwene Mwasongwe, ila kwa sasa hivi nampenda sana Joel Lwaga.
Kwa sasa hivi nampenda sana Joel Lwaga. Kwa nini Joel Lwaga?
Kwa kweli yule brother anafanya vitu vikubwa sana na anatunga vitu vikubwa sana ambavyo kila atakachokitoa kinanihamasisha sana na kinanibariki sana. Amekuwa ni mtu muhimu sana katika eneo langu na ni mtu muhimu sana kumsikiliza na ni mtu muhimu sana kupata kitu kutoka kwake. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli navutiwa naye sana na anafanya vitu vizuri na Mwenyezi Mungu aendelee kumuinua katika huduma yake.
Kwa hiyo yako mambo mengi sana ambayo unajifunza kwa Joel Lwaga. Shout out to brother Joel Lwaga. Watu wengi wanakukubali sana akiwa MESHACK PAUL. Na katika safari yako ya uimbaji wa muziki wa Injili, Yako mafanikio ambayo umepata?
Yeah, ndiyo kweli hapo. Moja la mafanikio kwa kweli kama hivyo nilivyoona baadhi ya watu nazidi kuwabariki katika huduma, lakini pia mpaka sasa hivi nimeweza kuchukuliwa na kwaya ya uinjilisti. Pia nimezunguka sehemu mbalimbali. Sasa hivi nikiwa nimetoka Dar es Salaam nimefika mkoa wa Mbeya, hapa nipo na kwaya ya uinjilisti, naendelea kufanya nao huduma. Kwa hiyo nimepita kwenye kwaya nyingi, nimetoka kwenye kwaya nyingi, nafahamika mpaka sasa hivi kuna timu, tuko na timu, tuko mkoa huu mzima wa Mbeya, tuko na timu inaitwa New Hope. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu katika mafanikio tuko wengi, yani tuko wengi na watu wasubiri vitu vingi zaidi, na nimefahamika na kwaya nyingi zaidi.
Hizo kwaya unafanya nazo kazi kivipi? Maana muziki ni mpana. Unapiga chombo chochote au unafundisha au unafanya kazi gani hasa na hizo kwaya?
Kwenye kwaya kusema kweli na mimi niko kama vile wanakwaya wengine, na mimi pia napokea, ila nipo katika eneo la soloist, nikiwa na play kwenye soloist, na sisi pia kuna mwalimu anatufundisha, basi na mimi na play kwenye nafasi yangu.
Umefanya cover?
Yeah.
Cover inaitwaje?
Cover ile nyimbo ya dada yangu JUDIKAY inaitwa OMEREMUMA, lakini mimi nimeifanya kwenye Umetenda Mema kwa Kiswahili. Sasa nimebadilisha, inaitwa Umetenda Mema. Yes.
Hii wazo ulitoa wapi?
Kwa kweli mara ya kwanza kabisa kuisikiza hii nyimbo nilikuwa niko msibani. Nilikuwa niko msibani kwa msimamizi wangu wa kazi, manager. Tulikuwa niko na msimamizi mwingine, nilikuwa na Adolf Julius. Wakati huo akaniambia bwana amefiwa ndugu yetu, amefiwa na kakake. Wakati tumefika, akanipa ile clip, ile nyimbo. Manager, bwana msikilize huyu JUDIKAY bwana ameachia hii nyimbo. Kwa mara ya kwanza kabisa kuisikia. Basi tangu niliposikia pale pale, kwa kweli niliwiwa sana kuifanyia kazi. Sasa wakati naisikia natoka nje pale kwenye msiba, kwa sababu kuna makelele, kuna misunderstandings hapa na pale. Kwa wakati natoka, nikaona kama kuna kitu, yani kama kuna Roho Mtakatifu anasema hapa kwenye OMEREMUMA inabidi uweke umetenda mema, umetenda mema. Kwa hiyo nikaona
Hebu kwanza tupe kwanza. Naona sasa nishaanza kuisikia kwa mbali. Unajua katika vitu ambavyo napenda ni vijana ambao wanathibitisha kwamba ni wao walifanya kile kitu. Unajua sije tukawa tunakupa promotion kumbe ni kuna mtu alifanya tu kwa kutupachikia jina. Tutajuaje kwa ni wewe? Unaweza kuthibitisha?
Yeah, naweza nikathibitisha.
Unaweza kukuta ni ya kwangu ile. Okay, hebu tupe kapela ya hiyo OMEREMUMA.
Umetenda mema, umetenda mema, umetenda mema. Umetenda mema, umetenda mema, umetenda mema. Yesu ni mzuri, umetenda mema ni mzuri. Yesu ni mzuri, umetenda mema ni mzuri. Yesu ni mzuri, umetenda mema ni mzuri. Yesu ni mzuri, yeah.
Ni yeye, ni yeye. Hongera sana, big up, big up, big up. Kazi nzuri sana. Na sisi kama Master TZ, mimi ni mtu mdogo sana katika Master TZ, lakini naweza nikahakikisha kwamba hii nyimbo nikamshauri bosi wangu akafanya kitu.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Kwa sisi Master TZ tunahakikisha hii cover inaenda viral.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Nikisema viral si inaeleweka?
Nashukuru sana.
Sasa. Kwa hiyo tunahakikisha inaenda viral, lakini nikwambie kitu. Na labda kuna kazi zingine ambazo zinafuata baada ya hii cover.
Ya, kuna kazi zingine zinafuata baada ya hii cover. Nafikiri mwaka huu hautoisha nitakuwa tayari nimeshaweza kutoa nyimbo nyingine ambayo ya kuweza kuwapatia watu.
Unaweza kutuambia siri jina la wimbo hata moja?
Jina la wimbo sasa kuna wakae tayari, sababu kuna zingine ambazo inabidi turekodi na team na zingine kuna timu ya New Hope inabidi zingine lazima nifanye.
Oh, wow. Team. Yani you mean as a team inabidi mfanye kitu.
Yeah, you mean as team, yeah.
Sio kama MESHACK PAUL.
Yeah. Kuna nyingine nitafanya niko MESHACK PAUL, niko na team. So unajua kama zile tukifanya labda Patrick Kubuya yuko na timu yake, labda alivyofanya Elia Mwantondo yuko na Essence of Worship, kwa hiyo labda na mimi MESHACK PAUL niko na New Hope, kwa pale nitakuwa nafanya kazi.
Bana. Hii ni hatari sana. Vijana wamejizatiti kufanya gospel music. Na kitu ambacho ulikuwa ukijui Mtanzania, ni kwamba gospel music ni sekta ambayo inakuwa kwa kasi kubwa, sio tu Tanzania, yani dunia nzima wanajua hilo. Wewe unafanya muziki biashara, unamtukuza Mungu.
Hapana, kwa kweli kama ungekuwa muziki biashara basi ningeshaanguka, lakini nafanya kwa kumtukuza Mungu.
Kwa kutali kwenda milimani na mabondeni.
Amina kabisa kote.
Wachungaji, wainjilisti, tumieni kijana yuko tayari kwenda mabondeni, yuko tayari kwenda milimani, yuko tayari kwenda kokote kule.
Ndugu mtazamaji wa Master TZ Online TV, kama ulikuwa mbali na TV yetu na ndio unawasha data kwanza, hujachelewa. Niko na MESHACK PAUL na yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na amejipambanua, amejiweka wazi na yeye amejieleza mafanikio yake, lakini ninaamini palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Sasa changamoto gani ambazo wewe unakuwa unazipitia hususan katika tasnia ya muziki?
Changamoto ya kwanza kabisa kama unavyoona management, ndio unakuta huko na manager, lakini management bado haijawa kubwa zaidi, inahitaji nguvu zaidi. Hizo ni changamoto. Changamoto nyingine unakuta changamoto ya kifedha, changamoto ya umbali wa studio. Unakuta kutoka hapa mpaka kuifikia studio unakuta ni kuna kaumbali. Kwa hiyo sana sana zaidi ni kwenye changamoto ya fedha zaidi.
Na umesema una changamoto ya management. Ikitokea kuna mtu anakuja na anataka kukumeneji, kuna masharti yoyote yale unamwekea au unapokea meneja yoyote yule, ungepelea meneja wako awe vipi?
Ningependa meneja wangu kwa kweli tuwe tunaangalia kwenye wakati wa huduma. Sana sana tuwe tunabase kwenye huduma, na kama kuna mikataba mizuri ambayo tunaona kwamba tunaweza tukaifanya huduma na kila mmoja akaipokea. Muhimu uweze kupata management kubwa ili kusudi kila mmoja aiweze kupokea ile huduma. Management ambayo inaweza ikatanua wigo wa kazi, inaweza ikasambaza kazi zako vizuri. Kwa hiyo ikitokea management tunakaa mezani tunaangalia, kwa sababu sasa hivi niko na msimamizi Bwana Elieza Mwaruiba, niko naye ananisimamia, ananisupport kwa hapa na pale. Kwa hiyo tunakaa mezani tunakubaliana, nikiwa na ndugu zangu wale wakina King Kipusa, wanasupport kazi, wanatoa mchango wao. Kwa hiyo tunakaa nao ndugu zangu hao wana masharti, wako free sana, wako huru sana na wananisupport kwa kiasi chao. Fedha kwao si kitu, wao ni kuangalia kwamba huduma hii inafika sehemu husika.
Katika changamoto zako, ushakutana na mtu akasema MESHACK PAUL hajui kabisa kuimba?
Ya, nishakutana nazo.
Na wewe unakabiliana nazo vipi?
Kwa kweli kwa changamoto kama hizo unakuwa kwa kweli unajipa matumaini, kwa sababu kitu alichoweka Mungu mwanadamu hawezi akakitoa. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo unampokea tu naye, kwa sababu unajua ni yeye mwenyewe mapokeo yake, ameona kwamba huduma hii ampendezee, lakini Mwenyezi Mungu ndio anajua zaidi.
Wewe MESHACK PAUL umewahi kufanya collab na mtu yeyote yule kwenye maisha yako?
Ya, kwenye kolabo nishawahi, lakini sasa wakati siko Mbeya, sasa niko Dar es Salaam, na zile za Dar es Salaam hazikusambazwa wala hazikuhiti zaidi.
Katika kwaya, labda kuna kwaya ambayo umeimba na sasa hivi ni kwaya kubwa.
Kwaya sasa hivi. Ya, sasa hivi tuko tunafanya live record mbili ambazo tayari tumeshaweza kuweza kuziandaa, na nafikiri mwaka huu huu zitatoka. Na kwenye hizi live record mbili, moja ya live record mimi nimepata sehemu kubwa sana, nimekuwa kama solo, na nyingine nimefanya kama back.
Unaweza kutubia siri ni nani hao ambao umefanya nayo kazi?
Ni Uinjilisti Kwaya.
Uinjilisti Kwaya wapi?
Kutoka Ruangwa.
Ruangwa, Busokelo, ambako Master TZ tunapatikana na sisi tutafuatilia kwa ukaribu. Unaweza kutupa hicho kipande kidogo cha live recording?
Live record.
Kipande fulani hivi.
Aha, kipande kadogo hivi. Aliyesimamisha jua wakati wa Yeshua,
Basi. Jamani, kuna watu wana uwezo, wanajua. Managers mko wapi? Mko wapi? Kijana ana uwezo. Mimi naombeni jamani. Sisi Master TZ tunawaomba. Kijana huyu anaweza, anaweza kwa kweli. Mimi nikianza kusikia ka sauti kake naanza kuogopa, kwanza kumwambia atupe tu vipande. Lakini haya ni mambo ya Mungu. Unajua Mungu anaweza kumfanya mtu vile anavyotaka yeye. Yeah, for sure. Yeah. Yeah, katika zile changamoto ambazo unazipitia na kuna zingine umeshakabiliana nazo, umejengeka kiasi gani kupitia changamoto?
Kwa kweli namshukuru Mungu, hata kiimani na kiroho zaidi nazidi kujengeka, kwa sababu unakuta na changamoto zingine zinakuwa ziko ngumu, unakuta labda mkiwa kwenye timu, ukiwa labda wewe labda mwalimu anakupa nafasi zaidi usimame, ufanye huduma, uongoze wenzio uridi, unakuta wengine wanachukia. Kwa hiyo hizo nazo nimekuwa nimejengeka kwamba na mimi nisiwachukie, bali nikiwaita na kuwaelekeza kwamba hatuko hivyo, tufanye huduma ili kuweza kumtanguliza Kristo mbele na kuweza kuhakikisha kwamba kila mmoja anaokoka na anaokolewa.
Auzili?
Sijawahi zilaga ise, ila namuita tu. Sijawahi zilaga sababu naamini hii ni huduma. Kama tukianza kuzila pale, naamini huduma itasonga mbele.
Umewahi kukwazika?
Kukwazika kupo, mimi ni binadamu kweli. Unakwazika na unasema hapa mimi sijapendezewa na hii kitu.
Umewahi kwaza?
Kukwaza mtu?
Unakuta labda mtu mwingine unaweza, unajua mtu umfikiriavyo sivyo alivyo, bali yuko kama alivyo yeye. Kwa hiyo unakuta labda huwezi jua kama labda kuna kitu umekifanya mwingine amekwazika, kwa hiyo huwezi ukafahamu kama nimekwazika, na unakuta hiyo kitu ipo.
Mtazamaji wa Master TZ Online TV na kipindi cha Divine Worship, we represent equality. Yani leo hapa ni bulbul hivi. Mambo ni bulbul. Tuko na Meshack Paul, mwimbaji wa nyimbo za Injili chipukizi, lakini anafanya vizuri sana. Kuna wasanii wengine ambao ni chipukizi hawajapata nafasi kama ya kwako. Una lolote la kuambia hawa wasanii chipukizi ili wafikie angalau hata hatua uliofikia wewe?
Ya lolote cha kuambia kwamba wasichoke. Wasichoke wala wasikate tamaa. Unajua wakati unapoanza huduma kuna changamoto nyingi na kuna vikwazo vingi ambavyo shetani anakuwa anafanya ili kusudi mtu usiweze kumtangaza Kristo na uweze kurudi nyuma. Kwa hiyo usichoke, endelea kupambana, endelea kumtumikia Mungu. Believe kama kweli na mimi nitafika na kweli utafika. Yeah.
Underground nimesikia hilo ni neno la Meshack Paul ambaye naye anachipukia, lakini yeye anasema mzidi kutulia kwenye uwepo wa Mungu, unyenyekevu ndio jambo la msingi. Na sisi tukiwa tunanyenyekea Master TZ hatuchelewi kuja kukutafuta, kana sisi tutawafikia popote pale ulipo. Na kama wewe umependa kipindi hiki na unatamani kiendelee kuruka, ama una jambo au una tukio au unatamani kushiriki katika kipindi cha Master TZ Online TV na kipindi cha Divine Worship, kuna namba zetu zinapita chini hapo, unaweza ukatutafuta. Sisi tunafanya kazi na mtu yeyote yule. Hizo namba zinapita chini hapo, tunafanya kazi na mtu yeyote yule. Meshack Paul, kwa kumalizia mawasiliano yako, wewe kuna platform mbalimbali ambazo unakuwa unapatikana, na najua hii cover tayari iko kwenye platform moja wapo, mimi siwezi kutaja. Unaweza kutuambia mtu akitaka kupata hii cover anaipata vipi?
YouTube tayari management imeweza kutuma, na hata ukiingia kwenye account yangu ya Instagram Meshack Paul nipo pale, na hata kwa namba zangu za simu naweza ukanitafuta Zangu za simu 0693 41 45 47, 0693 41 45 47.
Unaweza kutaja namba zako za simu. Umerudia mara mbili, umerudia mara mbili. Kwa msisitizo, mimi presenter wako Rev Bishop Mwantake, unanipata Instagram kwa jina la Rev Bishop Mwantake, unanipata Facebook kwa jina la Mwalimu Bishop Mwantake, unanipata na YouTube kwa jina la Rev Bishop Mwantake. This is Master TZ Online TV, na sisi tunakupa kitu chenye ubora.
Umetenda mema, umetenda mema, umetenda mema. Umetenda mema, umetenda mema, umetenda mema. Yesu ni mzuri, umetenda mema ni mzuri. Yesu ni mzuri, ametenda mema ni mzuri. Yesu Yesu ni mzuri, umetenda mema ni mzuri. Yesu ni mzuri, umetenda mema ni mzuri. Yesu ni mzuri, umetenda mema ni mzuri. Yesu ni mzuri, Yesu ni mzuri.
Divine Worship.